Glorified and be exalted. And Father, we bow before
It was to be a beautiful day for Pastor John Waituha Wachira and his bride Mary Mwihaki. But just as the presiding pastor asked that dreaded question, these women emerged with children they claim were fathered by the groom.
Hafai kufanya harusi. Alinipatia mimba kisha akaenda nyumbani akaambia mamangu, ndio hii barua. No, what am I doing? This is the letter. Nikaenda kwa Fida akadanganyana ati ajiandike. Look at me, wacha kujificha. Wewe, kwa nini hukumpiga before? Alikuwa ameongea na mimi jana.
Wakakuja wakauza ploti. How can they marry before God?
John Ng'ang'a accused the groom of fathering a child with his late mother. He said he learnt about the wedding just on the eve of the occasion. At this point, the groom's brother tried to stop members of the press from taking pictures. Meanwhile, the church administration led the couple to the office and asked the congregation to remain calm. Of those who remained at the church, some were in shock as others decided to sing and pray. A member of the church took statements from the aggrieved parties before they were led out of the church.
John tumekaa naye, nimekuwa na relationship na John for more than 7 years. Nikapata mtoto wake ndio huyu. Nilipata mimba yake, akaenda kwa mamangu akamwambia niko na mimba yake na after nikizaa mtoto atakuwa responsible. Akaniambia nimfiche kwa sababu ni yeye pastor hataki kujulikana na huko. Sasa mimi nikamficha juu nilikuwa nampenda.
The complainants carried these letters from the chief and children's department as further evidence. Meanwhile, inside the church, the couple and administrators emerged and gave the congregation their verdict.
Tumekubali, nimewapatia advice, nimewashauri kama mwanasheria vile watafanya, tumekubaliana. Ikiwa mtu ako na tashwishi aende afuate kisheria. Hizo barua walikuwa nazo nimezisoma zote, tukakubaliana na wao na tukasalimiana na tukaomba na wao.
And with that, the union of Pastor John Wachira and his bride was solemnized.